Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Zaidi ya wajumbe 200 wahudhuria mkutano wa ATAPE Njombe. Idara ya vijana kanda ya Dar es Salaam yahitimisha mamia kozi za uongozi. Katika habari za kimataifa, urafiki watumika kueneza Injili nchini Brazili. Na katika habari za muziki na maburudisho, vijana waaswa kutumia uimbaji kwa shughuli za utume. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Zaidi ya wajumbe 200 wa chama cha wajasiriamali na wanataaluma ATAPE Nyanda za Juu Kusini wamehudhuria mkutano wake wa 10 mkoani Njombe, mkutano ambao umelenga kuimarisha zaidi katika shughuli za utume. Tunaungana na George Muta kwa taarifa zaidi.
Kutokea Njombe ambapo mkutano huu umefanyika ukidumu kwa siku 4, mnenaji mkuu Mchungaji Joshua Njuguna kutokea nchini Kenya ameeleza kufurahishwa na mwamko wa ukuaji wa chama hicho katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini.
Kwa muda ambao nimekuwa hapa, namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi kuongea na watu wake. Na kwa mkutano huu wa ATAPE, kile ambacho nimeona ni kwamba kuna a green future, kuna mambo mazuri huko mbele. Vile walivyo, vile wamepokea ujumbe, mipangilio walio nayo hapa, kwangu imenitia moyo kwamba kuna mambo makubwa tunatazamia, hata mwamko wao ni mkubwa. Kazi inafanyika kubwa, tunatumia muda mwingi, tunatumia fedha nyingi, tunatumia lot of energy, watu wanaletwa na kwa upendo wanakuja. Wachungaji wote, viongozi wa ngazi za juu waweze kuchukua chama hiki kwa bidii na kwa upendo, maana ni jembe la pekee katika shamba la Mungu. Mungu ameleta, itawasaidia kumaliza kuvuna.
Miongoni mwa shughuli zilizokamilisha mkutano huo ni pamoja na uchaguzi mkuu wa viongozi wa ATAPE pamoja na upokeaji wa taarifa ya kazi, na hapa ni mwenyekiti wa chama hicho katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini akieleza zaidi.
Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametuwezesha kufikia siku ya leo. Tulianza retreat tarehe 7 ambayo ilikuwa ya siku 4. Retreat ya mwaka huu tumekuwa na mahudhurio ya watu 165. Na katika 165 tumekuwa na kwaya 2. Lakini pia tumekuwa na idadi kubwa ya wachungaji wetu Nyanda za Juu Kusini. Kwa siku ya leo tunapokea taarifa ya ukaguzi ya mwaka mzima, lakini pia tunapokea taarifa ya mapato na matumizi ya mwaka mzima, lakini pia tunapokea mipango kazi ya mwaka 2023 ya mwaka mzima. Kwa hizo shughuli pamoja na semina zitakazokuwa zimefanyika nyuma huko, lakini hitimisho lake ni shughuli hizo za chama kwa wanachama kuwapa taarifa juu ya chama chao.
Mkutano huo umehudhuriwa na mgeni kutoka serikalini ambaye ni katibu tawala wa halmashauri ya wilaya ya Njombe, ambapo ameeleza kufurahishwa na mafundisho hayo na kutoa rai kwa wananjombe kuishi kulingana na mafundisho yaliyotolewa.
Napenda kuwa honest, yani umwambie mtu ukweli. Lakini pia nilichokisikia ni neno la Mungu na sio mengine, kwamba sisi ni wezi tubadilike, lakini pia watenda dhambi. Kwa hiyo ni tafakari ya mtu ambayo itakuchukua muda kuelewa nini mchungaji alikuwa anafanya. Lakini pia kwa sisi wanajamii ya Njombe, ningependa ama ningefurahi yani message ya aina hii Itufikie kote kwa namna moja au nyingine. Yaani tunahitaji kupona. Jamii yetu ya Njombe sasa hivi tumesema kila tunapokutana na hadhira ya watu lazima tuwaambie. Yaani tumekuwa tukisifika na vitu vibaya vibaya sana. Sasa tuoshe, tujitakase, tukikutana watu wao wanatusikiliza kwa vitu vizuri.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wameeleza namna ambavyo mikutano hiyo ni ya pekee na jinsi inavyonufaisha katika nyanja zote za maisha.
Ni pale tu tunapojitoa kufanya kazi ya Bwana, tunashirikiana pamoja na chama hiki cha ATAPE, maana ndani ya kwaya kuna waimbaji ambao ni wanataaluma, wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo. Hivyo tumeungana tukaona ni vyema tujumuike, tuwe wana ATAPE kabisa. Popote pale tutaambatana na ATAPE. Hata baada ya hapa Njombe tutaelekea mwezi wa 4 kule Arusha.
Ni tumefurahi sana Njombe, tumefurahi. Nadhani ni mara ya kwanza kufanya retreat kama hii katika mji huu wa Njombe, na watu wa hapa wamejisikia vizuri. Uelewa wa ATAPE umekuwa adimu kidogo kwa siku nyingi, lakini sasa hivi inaenda vizuri.
Barikiwa sana na mkutano huu makini. Umekuwa ni sehemu ya mimi kukutana na wawekezaji, wajasiriamali na wanataaluma kadhaa ambao wamekuwa chachu kwa ajili ya maendeleo yangu. Nimejifunza unabii kwa njia rahisi mno ambayo imenisaidia kusogea karibu na Kristo.
Mkutano huo ni wa 10 tangu kuanzishwa kwa chama hicho katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini na umehitimishwa kwa kishindo, huku Mungu akijitwalia viongozi watakaotumika katika chama hicho kwa kipindi kinachofuata. Nikiripoti kutokea mkoani Njombe, mimi ni George Muta, Mbiu ya Kusini.
Asante sana George Muta kwa taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Katika kuhitimisha miaka 100 ya chama cha watafuta njia ulimwenguni, zaidi ya watafuta njia 30 akiwemo master guide mmoja wamehitimu madarasa yao na kisha kupewa pini na vyeti ikiwa ni sehemu ya kukamilisha kozi katika madaraja ya idara hiyo. Tunaungana na Baraka George kutoka mkoani Morogoro kwa taarifa zaidi.
Zaidi ya watafuta njia 30 pamoja na wavumbuzi wamehitimu madarasa yao katika idara ya vijana, ikiwa ni sehemu ya kukamilisha kozi mbalimbali katika madaraja ya idara ya vijana ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mkurugenzi wa idara ya vijana ndani ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Lupakisi Mwakubilu Mwakasweswe, amesema kuwatunuku pini na vyeti vijana hao ni nyenzo nzuri ya kuandaa kwa ajili ya kuliongoza kanisa la Mungu.
Hii yote ni maandalizi ya kuwafanya wawe viongozi wa hili kanisa la Waadventista Sabato. Wanapokuwa wamepata falsafa halisi ya kulitambua kanisa hili na mafunzo wanayoyapata yanawafanya kuwa vijana imara na kuwafanya vijana ambao wanategemewa na kanisa. Kwa mtindo huo, vijana hawa wanapokuwa wamejifunza, inawasaidia kuwa imara, kuyalitambua kanisa, hata kupinga mafundisho ambayo ni mabaya yanayoweza kuingia ndani ya kanisa.
Ninatambua kuwa Mungu hakika anakusudia
Kunitumia kwa namna ya pekee.
kunitumia kwa namna ya pekee.
Esther Mdee ni muumini wa kanisa hili la Waadventista Sabato Morogoro mjini. Yeye amehitimu kozi ya kiongozi mkuu, yani Master Guide.
Nimefurahi sana kwa sababu ni kwa muda mrefu nilianza hii safari, lakini nilikuwa nikikwama, lakini hatimaye leo nimefanikiwa kupata cheti cha Master Guide. Sikupata hicho tu, nimepata pia na tuzo ya Gold Award. Hii inamaanisha kwamba nilitembea kilomita 40 na leo nimetunukiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuhitimu.
Tumempokea na tutashirikiana naye katika kazi popote pale ambapo atahitajika, tutamuita, tutashirikiana naye katika kutoa taaluma na mafunzo ya uongozi na elimu mbalimbali Kwa upande wa nishani pamoja na pini, tutashirikiana naye kwa hali na mali, tutashauriana, tutaelekezana ili kazi ya Bwana kupitia huduma hii ya idara ya vijana iweze kusonga mbele.
Esther amesema tuzo aliyoipata itamsaidia kuwa mkakamavu hasa anapokwenda kuifikia jamii kupitia uinjilisti.
Kwangu binafsi tuzo ya Gold Award inanifanya kuwa mkakamavu, maana si jambo jepesi sana kutembea hizo kilomita, ni nyingi. Kwa hiyo inaniweka katika kundi la kwamba mahali popote naweza nikaenda, hata kama hakuna usafiri, bado nitatembea kuwafikia watu ambao walioko mbali.
Wamehitimishwa kwa kupewa pini na kupewa vyeti. Nimefurahi sana, maana kwa wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana, watoto wanakaa kanisani wanasoma mwaka baada ya mwaka, lakini kunakuwa hamna vyeti, hamna pini. Na hili swala Morogoro mjini wamelifanya vizuri kwa sababu leo wametoa vyeti pamoja na pini.
Nao baadhi ya watafuta njia wa kanisa hili wameeleza furaha yao baada ya kutunukiwa vyeti pamoja na pini.
Namshukuru Mungu tumeweza kuhitimu madarasa salama, na kama ushauri tunaomba mwalete watoto wenu katika vyama hivi vya watafuta njia.
Najisikia vizuri kwa sababu na mwenyewe nahitimu madarasa, napokea tunzo na pini.
Zoezi la kuwatunuku vyeti na pini watafuta njia pamoja na wavumbuzi imeleta taswira nzuri kwa kanisa, kwani kufanya hivyo kanisa linaongeza idadi ya vijana wenye elimu na misingi imara inayoendana na falsafa ya kanisa. Kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini, mimi ni Baraka George.
Naam, asante sana Baraka George kwa habari hizo kutoka mkoani Morogoro. Na hivi sasa tunarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo effort ya idara ya wanawake jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania iliyofanyika kwa njia ya redio ya Morning Star pamoja na Rock FM imehitimishwa na jamii imetakiwa kutumia vyombo vya habari katika kuifanya kazi ya Mungu. Mwanahabari wetu Samuel Paul ametuandalia taarifa zaidi.
Ni katika tukio la kuhitimisha mahubiri kwa njia ya redio yaliyofanyika kupitia Morning Star Radio pamoja na Rock FM. Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mkurugenzi wa Hope Channel Africa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji Christopher Ungani, ambaye ndiye alikuwa mnenaji mkuu katika mahubiri hayo, hapa anaeleza umuhimu wa kutumia vyombo vya habari katika kuifikia jamii.
Ni uinjilisti ambao unakwenda juu ya mipaka au vizuizi ambavyo vinaweza kuwekwa katika hali ile ya kawaida. Watu wako bize, huwezi kuwakusanya, lakini mtu yuko na redio yake nyumbani, mtu yuko na simu yake anafuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo popote pale alipo mtu anafikiwa na ujumbe, hahitaji uwe pamoja naye. Mimi ni watie moyo makanisa, idara zichukue fursa hii, na uinjilisti huu hauongoi watu tu wale ambao wapo katika territory yako. Wewe ukiwa Tegeta utabatiza na watu wanaotoka Ukonga, wanaotoka Mwanza, Musoma, Arusha, kila mahali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za watoto pamoja na idara ya wana wa kike katika jimbo dogo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mama Elizabeth Masele, hapa anaeleza mikakati mbalimbali iliyofanywa na idara katika kufanikisha tukio hili.
Mahubiri pamoja na mafundisho haya yamekuwa baraka sana kwetu waumini, lakini kwa wenzetu ambao bado tunahitaji wa muamini Mungu. Niko mbele zenu kushuhudia makuu ambayo Mungu ameyafanya, ya kwamba Mungu ameubariki mkutano huu. Mahubiri haya yamekuwa ya baraka mkubwa, watu wengi wameyasikiliza, wengi wameguswa na wengi wamekubali kumfata Yesu. Mahubiri haya ya vyombo vya habari wakati mwingine inakuwa ni ngumu kujua kwa wakati huo huo, kwa sababu kuna wengi ambao wanasikiliza lakini hawana namna ya kuripoti kwetu. Na tunachoamini tu ni kwamba mkutano umekuwa baraka katika mipaka ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama tunavyojua kwamba vyombo vyetu vya habari vinaenda mbali sana hata nje ya Tanzania kama vile nchi ya DRC. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu idara hii imefanya jambo kubwa. Ni washukuru wanawake wote waliotoa sadaka zao kwa ajili ya kubariki mahubiri haya.
Katika mahubiri hayo kulikuwa na masomo ya afya yaliyoongozwa na Daktari Fadhili Mitakaro pamoja na masomo ya kaya na familia yaliyoongozwa na Ana Buhatwa. Hapa Ana Buhatwa anatueleza kwa kile ambacho kimekuwa msisitizo mkubwa katika mfululizo wa masomo hayo.
Mwitikio unaonyesha changamoto ni kubwa kwa vijana katika suala la mahusiano, suala la uaminifu ndani ya nyumba. Kumekuwa na kilio sana kwa kina mama wengi wakilia na kuugulia uaminifu ndani ya nyumba zetu, jambo ambalo limekuwa ni la kusikitisha. Lakini kumekuwa na kina baba ambao nao wamekuwa wakiugulia maumivu ya suala la uaminifu, na wengine wamekuwa wakiumia kwa vinyongo zaidi ya miaka 10, 20. Vipindi hivi vimekuwa ni mbaraka na kufunguliwa kwa watu mbalimbali katika namna ya maumivu kama hayo.
Mtazamaji, Waswahili wanasema mgagaa na upwa hali wali mkavu. Hili linajidhihirisha kwa kijana Derrick ambaye mpaka tunakutana naye hapa ni kutokana na mfululizo wa masomo haya ambayo aliyasikia kwa njia ya redio. Haya, tumsikilize akieleza mengi zaidi.
Mimi nilikuwa nasikiliza kipindi kwenye redio. Mimi siku zote nikiwashaga simu nafungua redio kama natafuta hata mziki wa kusikiliza ili mradi kuniweka bize. Lakini ghafla nikafungulia redio nikakuta hiyo chaneli. Sikujua ni chaneli gani, nikasema subiri nisikilize. Kusikiliza yale mahubiri yakanivutia. Baada ya kunivutia nikatamani pia nijue zaidi ya hayo mahubiri, nipate somo zaidi. Nikampigia host wa hicho kipindi baada ya kutoa namba zake, nikamuomba nipate mahubiri zaidi ya hicho kipindi, lakini shida ikawa kwa mama. Nikamuomba aniombee ruhusa kwa mama ili mradi niweze kutoka niweze kuja kupata mahubiri zaidi. Natoa wito kwamba kitu chochote kitakachokugusa wewe kubali kukifuata kwa njia yoyote na kwa moyo wote ule. Uweze kufuata huo wito, maana huo wito unatoka kwa Mungu na sio kwa binadamu. Amen.
Asante sana Samuel Paul kwa taarifa hiyo, na hongereni sana idara ya wanawake jimbo la Mashariki Kati kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kuwa na ushirikiano mzuri na waumini wa madhehebu mengine katika huduma za kijamii na kiroho ili kudumisha ushirikiano mwema kwenye jamii. Mwanahabari wetu Joseph Emmanuel ametuandalia taarifa zaidi.
Wito huu umetolewa na mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Ukonga, Mchungaji Cleopa Jimola, katika Sabato ya ujirani mwema kwenye kanisa la Waadventista Sabato Kiwalani jijini Dar es Salaam.
Imekuwa ya pekee sana baada ya kuona kuna kwaya nzuri za kanisa la Kiwalani, lakini pamoja na hayo pia kuna kwaya ya Bethel. Kwaya ya Bethel ambayo ni madhehebu yanayosali Jumapili, na wameimba vizuri, wamemtukuza Bwana. Kuna siri moja ambayo tumeiona na ambayo inabidi kanisa letu la Waadventista wa Sabato tufanye pia na kubadilika ili kuwapata wenzetu, kama alivyofanya Paulo. Alienda kwenye makanisa ya wenzetu akawakuta wanaabudu kwa Mungu asiyojulikana, akachangamana nao. Kanisa la Kiwalani wamefanya hivyo hivyo kwa kuwaalika.
Katika sabato hiyo maalumu, kanisa hilo limeshiriki ibada ya pamoja na kwaya ya Betheli kutoka kanisa la KKKT pamoja na waumini wa imani ya dini na madhehebu mengine, ambapo wageni hao wamesema waumini wa kanisa hilo ni watu wanyenyekevu na sio kweli kwa dhana ya kuwa Waadventista wa Sabato ni watu wa kujitenga na wasiokuwa na ushirikiano.
Nasikia hata mimi nasikia kuwa Wasabato waingiliani na watu na nini, lakini hata mimi mwanzo nilikuwa nasikia ni kuwa Wasabato wanajipenda wenyewe, hawana ukarimu na watu, lakini ni mimi nimekaribishwa na nimeshare nao vizuri, yaani kiasi kwamba mpaka nimevutiwa, natamani hata kule kwangu nitoke nije huku kutokana na mahubiri yao na ukarimu waliokuwa nao.
Kiukweli tumekuwa tukisikia watu wanaongea wanasema yani hawachangamani na watu. Kwa kweli ni kauli tu ni za mtaani, kiasi kwamba yani ili kanisa liko vizuri.
Hata hivyo, waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kiwalani wameeleza jinsi wanavyopaswa kuwa kielelezo cha Ukristo kwa jamii inayowazunguka ili kufikisha ujumbe wa neno la Mungu.
Kikubwa zaidi ni kupeleka neno, tuwaambie watu namna Mungu wetu alivyo mwema kwao, na watakapomfahamu Mungu watashughulika pia na maisha yao. Lakini tutakapoanza kuwawekea mipaka kabla hawajaja kumsikiliza ama kusikia sauti ya Mungu, itakuwa ngumu kwao.
Tutadumu kwenda kuwaombea, kuomba pamoja nao, maana tayari urafiki upo na tayari wengine walikuwa wakija kwenye huduma ya maombi ambayo inafanyika kila Alhamisi.
Asante sana Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo. Na hivyo basi mtazamaji, hivi sasa tunapata nafasi ya kutazama makala ambayo inaonyesha sherehe za idara ya vijana jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania walipohitimisha wahitimu 190 katika kozi za kiongozi mkuu na kiongozi mwandamizi kwa kanda ya Dar es Salaam kwa mwaka 2022. Sherehe hizo za kuhitimishwa zilisimamiwa na viongozi wa idara hiyo kwa ngazi ya union, jimbo na viongozi wa kanda husika, na mgeni rasmi akiwa ni katibu mkuu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Jeremia Izungo. Kabla ya shughuli hizo, mgeni rasmi alipata nafasi ya kukagua gwaride na kukagua kazi mbalimbali ambazo zinawafanya wahitimu hawa kufuzu kozi hizi. Kama inavyojulikana, kozi hizi za Master Guide na kiongozi mwandamizi zina heka heka nyingi. Jambo lililowashangaza ni kuhusisha wamama watatu wanaotarajia kupata watoto, jambo lililogusa mioyo ya viongozi na washiriki wengine. Hii yote ni kuonyesha umuhimu wa kozi hizi kwa nyanja zote za jamii.
Wamefanya kazi kubwa sana watu hawa. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yao. Sawa. Baadaye tutawaomba hapa juu, viongozi watapanda juu ili wapate picha nzuri. Tunaomba tasimama hapa juu. Njooni mkae hapa. Hata tukienda kule mahali huwa naambiwa wawe wa kwanza, si ndio? Yeah. Tunashukuru sana kwa jitihada kubwa. Walikuwa wanaandika na mafaili wanabeba ni mazito, na tukawaambia msije, wakasema tunakuja sasa. Sasa wamekuja, hata sisi tunashangaa. Tunawaachaje sasa? Haleluya jamani. Basi tunaomba picha maalum hapa, viongozi wetu mkae pamoja nao. Hii ni picha maalum kwa ajili ya watu hawa. Ninaomba waingizwe kwenye Hansard. Yeah. Basi tunaomba wao wakakae sasa. Wamemaliza kazi. Haleluya jamani. Mbarikiwe sana.
Akizungumza katika kusanyiko hilo, Mchungaji Izungo amesema ametiwa moyo kuona wazazi wengi wamejitoa na kusoma kozi hizo ambazo zina msaada mkubwa katika malezi ya watoto.
Jambo la pekee ambalo nimejifunza hapa jema sana ni kuna idadi kubwa ya wazee na wazazi wanachukua masomo katika idara hii. Hii imenivutia kwa sababu nimeona kwamba kanisa limeona umuhimu wa kanisa kama viongozi kuingia katika shughuli ya kujua katika idara kuna nini na kuchukua masomo yake, na hiyo kufanya kupata maarifa na elimu ya kusaidia kuliongoza kanisa kama ambavyo inavyotakiwa kulingana na miongozo na taratibu za kanisa. Hapa napenda kutoa wito kwa makanisa mengine kujifunza katika zoezi la leo na kutaka washiriki, wazazi, vijana kujiunga na idara kupata mafunzo haya muhimu kwa ajili ya usalama na utulivu na baraka katika familia zao, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya kanisa la Mungu. Bwana kubariki mtazamaji, msikilizaji, unapokusudia kujiunga na idara vijana katika mwelekeo huo.
Naye Mchungaji Joseph Dizombe, mkurugenzi wa idara hiyo kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, amesema wanategemea wahitimu hawa wawe chachu ya kulisaidia kanisa katika kuelekeza vijana.
Matarajio yetu ni kwamba watakapokuwa wamerudi katika makanisa, basi waitumie hii taaluma kuwasaidia vijana katika kuwaweka kwenye maisha ya uadilifu ya kanisa kama anavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tunawategemea sana waifanye kazi hiyo. Kwa wale ambao kuna wengine ambao inawezekana wakamaliza masomo yao alafu wakitoka wakaonekana wako reluctant, yani kama watu ambao hawawajibiki tena. Tuna mambo makubwa mawili ya kufanya. Jambo la kwanza, ili tuwasaidie waendelee kuwajibika, la kwanza kabisa ni kuwaingiza kazini. Kwa hiyo tunawatia moyo wachungaji wetu wa mitaa, wazee wa makanisa, kuhakikisha kwamba kila aliyehitimu kozi ya Master Guide au kiongozi mwandamizi anapangiwa kundi la kufanya kazi nalo kanisani. Tuna vijana wengi. Kwa hiyo tuwagawe vijana katika makundi, na hawa kwa kuwa wanayo taaluma, kila mmoja apewe kundi, wanaweza kuwa wawili au watatu, ili kuwafanya vijana wasipoe moto walio nao ukabaki hivi hivi tu. Lakini pia la pili, tutakuwa na vitu vinavyoitwa refresher course. Refresher course ni kwamba wale wote ambao wamehitimu katika masomo yao huwa tunawaita tena baada ya muda kadhaa kuwa refresh, kuwakumbusha, kuwatia moyo na kusikia impact, changamoto wanazokutana nazo baada ya kuwa wamepata pini zao, wameanza kufundisha, wanapata changamoto gani, na kuwasaidia namna kuzichangamotia changamoto hizo.
Kwa upande wake, Mchungaji Lupakiso Mwakasweswe ambaye ni mkurugenzi wa idara hiyo kwa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania amesema kanisa linatiwa moyo na mwitikio mkubwa wa makanisa na kutoa msaada kwa wale wote wanaojitoa kusoma kozi hizi zenye manufaa makubwa kwa kanisa na jamii.
Lakini basi changamoto ambayo tunaweza tukawa tunazipata ni inawezekana ni ratiba ngumu za viongozi wetu katika kufikia masomo haya, lakini changamoto nyingine ni kwa ajili ya viongozi wetu au watu wazima kusoma katika hizi kozi kwa sababu ya muda. Lakini tunashukuru Mungu kwamba wamekuwa na wakati mzuri wa kuweza kusoma. Tunashukuru sana ma area coordinator wa kanda wa makanisa wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba masomo haya yanakwenda vizuri. Tunamshukuru sana Mungu, na siku ya leo tumekumbushwa tu kuendelea kuliweka neno la Mungu katika mioyo yetu. Katibu wetu mkuu wa Union yetu ya Tanzania, ya Kusini mwa Tanzania, Pastor Izungu, ametukumbusha kulisoma neno la Mungu na kuliweka katika mioyo yetu na kuliishi.
Okay. Master Guide ambaye amehitimu, ambaye ana taaluma hiyo, anamvalisha Master Guide aliyekuwa mafunzoni ambaye amefuzu. Leo anatunukiwa pini ya Master Guide. Ni kitendo cha heshima. Sasa waliokuwa nayo wameivua, inabaki ni ya watoto. Hiyo ni ya PF. Maana hapo walikuwa wanavaa skafu ya watoto. Sasa hii ni ishara ya kwamba sasa hawa hawako tena katika mafunzo, wao ni wahitimu, na ni pini ambao watapewa ni ya kanisa ulimwenguni kabisa, inatambulika mahali popote katika kanisa la ulimwengu. Na hao wanaofanya zoezi hilo ni Master Guide waliohitimu ambao tuko nao hapa. Naona hapa mbele tayari wameshapendeza na wana skafu ile ya Master Guide.
ambayo ina nembo. Ile nembo ina nyota sita. Nyota sita zinamaanisha wanaweza wakafundisha madarasa sita ya chama cha watafuta njia, lakini pia madarasa sita ya chama cha wavumbuzi. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake. Lakini pia katika ile skafu yao waliovishwa na ile slide kuna nembo ya ulimwengu katikati mahali fulani ambayo inaonyesha kwamba taaluma walioipata inatambulika kote ulimwenguni. Ukienda mahali popote, we ni master guide. Hauhitaji kujisoma tena, we ni master ambaye unatambulika katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni.
Hawa ndugu na dada 101 waliovishwa pini ya Master Guide sio wataradhia tena, bali ni Master Guide halisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na Bwana awabariki sana.
Kwa nyakati tofauti, wahitimu walipata nafasi ya kuzungumzia kozi hizo zilivyo na manufaa kwao.
Kozi hii imenipa experience ya kujiamini na kuweza kufanya mambo kwa wakati. Lakini hii elimu ambayo nimeipata ya kanisa itanisaidia mimi kama master guide na kama mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuwashauri na kuwafundisha vijana wenzangu waweze kubaki kanisani, kwa maana usiposoma au usipobaki katika idara hizi za vijana kanisani, vijana wengi wanatoka nje ya kanisa na wanaenda kufanya vitu vibaya. Lakini pia itanisaidia katika uongozi katika kanisa langu, itanisaidia pia kuwa kama chachu katika kanisa langu.
Namshukuru Mungu kwamba kwa siku ya leo na graduate kwa SYL, na kwa kweli ni jambo ambalo katika maisha yangu sikutegemea, lakini Mungu mwenyewe aliliandaa. Hii imenisaidia kujua mambo mengi ya vijana na kujua kwamba bado wazee kama mimi unahitaji kusoma masomo haya ili kuweza kuonyesha uzoefu wako na kuwasaidia vijana. Hii kozi kwa kweli ni nzuri, unaifahamu ukweli wa kanisa, mwenendo wa kanisa na kumjua Mungu na kuwa tayari katika kupambana na maisha haya wakati unamtukuza Mungu. Na maana hiyo tuna maana kwamba wazee wenzangu waweze kujifunza ili waweze kuunganisha uzoefu walionao kuweza kuwasaidia vijana ambao hawana uzoefu, na wakati mwingine wanaita kwamba wamepitwa na wakati, lakini hawakupitwa na wakati wazee, kwa sababu wao wameona wakati mwingi wanaweza kujumuisha hayo mambo yote kuweza kuelimisha na kuendeleza kanisa katika utukufu wa Mungu. Jambo jingine la muhimu ni kwamba kujua historia ya kanisa kunasaidia kwamba vijana wengi wajifunze kujua kanisa ili waweze kusimama hata wakati wa misukosuko ya dunia.
Programu hii ni ya kufunga mwaka 2022 katika idara ya vijana, ambapo kila mwaka idara hii hujiwekea malengo ya kufanikisha, ikiwa ni pamoja na mafunzo mbalimbali na utoaji wa pini na nishani kwa wanaomaliza kozi hizo. Wito umetolewa kwa wanaidara kuyafanyia kazi yale yote waliojifunza na viongozi wa kanisa kuwapangia kazi wale wote waliohitimu ili kutohafifisha maendeleo ya idara. Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hivyo basi makala hiyo inatupa nafasi ya kuelekea kivulini.
Naam, asante sana Spora Mseri, karibu sana Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George na Kivulini na leo natoka katika ofisi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ACT, ambayo makao makuu yako hapa Misufini mkoani Morogoro, na tupo katika studio za uzalishaji wa vipindi za Hope Media ACT. Na leo tunakwenda kuzungumza na mchungaji Makoko Simoni Gorita. Huyo ni mchungaji wa mtaa wa Morogoro, na leo tunakwenda kuzungumza naye mambo mengi ambayo yamehusu au yamefanyika katika mwaka 2022 katika mtaa wa Morogoro. Kuna mengi ambayo tunatamani tufahamu kutoka kwake. Karibu sana mchungaji.
Ninashukuru sana na ninamshukuru Mungu kuwa hapa katika siku ya leo.
Habari ya uzima?
Ni njema sana na ninaendelea kumshukuru Mungu.
Okay, sawa. Tunatamani tufahamu mwaka 2022 katika mtaa Morogoro, ni vitu gani ambavyo vimevifanya katika swala zima la uinjilisti?
Kwa mtaa Morogoro kwa kweli kumefanyika mengi na tunamshukuru Mungu sana kwa yote ambayo yamefanyika. Na tulianza mwaka huu tukiwa na makanisa takribani 4, lakini unaweza kuona sasa tuna makanisa 9. Tuna makanisa 9 katika mtaa wetu. Tunaona tulikuwa na kanisa la Morogoro mjini, tulikuwa na kanisa la Visole, Bigwa pamoja na Kilakala. Lakini sasa tunao makanisa 9. Kuna makanisa 5 yameongezeka. Kanisa la Tawa, kanisa la Mtamba Mkuyuni, kanisa la Kikundi. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo kazi inafanyika, ongezeko la makanisa 5.
Sawa, kwa makanisa ambayo yako mbali kama hizi haya makanisa ambayo umeyataja kilomita 80 na huko, mnawezaje kuyafikia? Na tunatambua umuhimu wa viongozi wa kanisa kuwa karibu na makanisa. Nyinyi mnawezaje kuyafikia?
Yale sasa ni makanisa ya kama mchungaji nina wajibu wa kuweza kuyahudumia. Sasa ni makanisa ambayo yako ndani ya mtaa wangu, nina wajibu wa kuweza kuyahudumia na kuhakikisha kwamba ibada zinafanyika vizuri, majuma ya uamsho yanafanyika, washiriki wa katika maeneo hayo wanatembelewa. Kwa hiyo ninashukuru kwamba mtaa pia unakuwa una support mchungaji ili kusudi huduma ya mchungaji iweze kuwa ni njema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na maeneo haya yote pamoja na hata yale ambayo sasa ni makanisa ambayo yalikuwa ni makundi, changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni eneo kubwa. Ukiona tu kanisa la Morogoro mjini lina zaidi ya washiriki 1200. Yaani ni kanisa tu ambalo lilitosha tu kuwa na mchungaji kuchunga lile kanisa. Yaani kanisa tu lenyewe lilitosha kuwa mtaa. Sasa ukichukua mtaa wote, eneo ni kubwa sana. Na kuna maeneo kama yale maeneo ya Uluguruni huku ni mahali ambako panahitaji huduma ya mchungaji iko karibu sana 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 sana. Ni watu ambao wanapaswa kutembelewa mara kwa mara. Wanapaswa kumuona mchungaji huyo. Kwa hiyo sasa kutokana na ukubwa wa eneo, ya kuyafikia hayo maeneo mara kwa mara inakuwa ni changamoto. Na imani kwamba kwa conference imekwisha kuliona hilo na imani pia kwamba itaweza kulifanyia kazi. Ya kwamba viongozi wetu pia wameweza kutembelea, mkuu wa mkurugenzi wa idara ya huduma ameweza pia kufika katika maeneo hayo. Kwa hiyo anaelewa upana wa hili eneo. Kwa hiyo na imani kwamba atazingatia ili kusudi kuweze kuwa na huduma ya karibu zaidi kwa maeneo hasa ya Uluguruni mtaa unapokuwa utakapogawanywa.
Kwa mwaka 2022 tunaamini mmeenda katika maeneo ambayo hayakuwa rahisi kufikiwa na watu wengine, maeneo ya mbali kabisa, na tunaamini mmefanya kazi nzuri sana katika swala zima la uinjilisti huko. Na natamani nifahamu, mara baada ya kuhubiri injili kule, watu wakaamini, wakabatizwa, ni utaratibu gani ambao mlikuwa mnaufanya ili kuhakikisha basi wale wanaobatizwa nao wanapata malezi bora, wanakuwa kiroho katika imani hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato?
Na moja ya mambo ambayo ni changamoto leo ndani ya kanisa ni malezi ya washiriki wapya. Watu wanapokuwa wamebatizwa basi malezi yale yanakuwa ni hafifu. Na actually tumefanya, lakini Siwezi nikasema ni kwa kiwango kikubwa, sababu ambacho hasa tumeamua kukifanya ni kuweka wainjilisti katika maeneo hayo mapya. Ya kwa eneo hili la mkono wa Mara tumeweka mwinjilisti ambaye anafanya mpaka kule Sangasanga, anaitwa mwinjilisti Furahisha. Lakini pia tuna eneo sasa la Nige, na ilikuwa ni eneo jipya kabisa, na pale tumeweka mwinjilisti. Lakini kuna eneo jingine ambalo ni jipya, eneo la hapa panaitwa Msimbazi, na eneo jipya pia nalo tumeweka mwinjilisti Waziri pale, na hata makanisa mengine pia yamejaribu kila kanisa kuweza kuwa na wainjilisti na kuweka katika maeneo haya mapya ili waweze kusaidia kusimamia kazi pale na kuwatembelea wale wanaobatizwa, kuwafikia kwa karibu zaidi. Kwa hiyo wao wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, ni mchungaji wa mtaa, ili kuhakikisha kwamba hao ambao wanabatizwa basi hawarudi nyuma. Mwakani, mwaka 2023 ni mwaka wa uinjilisti. Na naendelea kuwatia moyo washiriki wote ndani ya mtaa wa Morogoro kuitikia kauli mbiu yetu ya uinjilisti. Kwa tunakusudia kwamba angalau kila mshiriki mmoja ikishindikana kabisa basi alete roho moja kwa Yesu. Yaani kwa mwaka mzima tangu Januari mpaka kufika Disemba, roho moja kwa nani? Kwa Yesu.
Asante sana Baraka George kwa habari za Kivulini. Na hivyo basi habari hizo zinatupa nafasi ya kwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Yesu alikuwa mpenda watoto. Alipenda hali ya kitoto kwa moyo wote. Shukrani yao ya kitoto ilimridhisha. Naye alijisikia vibaya sana alipowaona wakitendewa mambo ya ufedhuli na watu wanafiki. Popote alipokwenda, hali yake ya wema na fadhili iliwavuta sana watoto. Kristo ni Mwokozi wa kila mtu binafsi, na leo ni hakika yu tayari kuwapokea watoto kama alivyofanya kwa mama wa zamani wa Uyahudi. Yeye alisema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwakataze." Hata leo angali akiwangoja akina mama wamwendee pamoja na watoto wao ili awabariki. Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Mungu na hasa Yesu Kristo anategemea, anakutegemea, ananitegemea nimtumikie kwa njia moja au nyingine, kwa mali zangu, kwa vile nilivyo navyo, au angalau kwa vipaji alivyonipatia. Maana hawa watakuwa wamepaza sauti na sauti zikatoka na watu wakasikia na watu wakaelewa kwamba wanamsifu Yesu aitwaye Kristo. Wewe unampa Yesu nini?
Unampatia Yesu nini katika maisha yako? Narudia, lakini wewe unampatia Yesu kitu gani kwa wema aliyokufanyia, kwa uumbaji aliyokupatia, kwa ukombozi aliyokupatia? Hata ile siku ya kwanza nilipoanza kuhubiri hapa nikasema weka kumbukumbu, kitu ambacho unapokitazama unasema hii inanikumbusha safari ya maisha, yale Mungu aliyonitendea, yale Yesu aliyonifanyia. Hii kila nikitazama inanikumbusha hata sasa Bwana ametupigania.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivyo basi nikualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio, lakini kusoma kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed, na kwa hapa Hope Media STU kuandaliwa naye Benedicto Ntinda.
Kukua katika wema na neema. Ikiwa neema ilikuwa kwa ajili yangu, wala siyo zawadi ya Mungu kwa wote wenye uhitaji, pengine ningefurahia katika wokovu wangu mwenyewe bila kuwa nafsi tofauti. Lakini neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Tito 2 fungu la 11. Kwa kila mmoja, naam, lakini pia kwetu wote, kama namna ya uaminifu ya kuishi na kila mmoja huku tukisameheana. Neema ikifahamika vizuri siku zote inakuwa na kuelekea kwenye wema. Kuishi kunakoonyesha kwamba tumeanza kutambua jinsi zawadi hiyo ilivyokubwa. Ninapozidisha neema ya Mungu, ndipo ninapoizamisha zaidi maishani mwangu. Ninaposamehe, ninajifunza upeo wa msamaha wa Bwana ninaohitaji ndani yangu. Neema inakuwa ndani yangu na pia inakuwa kupitia kwetu. Kwa hiyo dumu katika neema.
Bila shaka mpenzi mtazamaji umebarikiwa na maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministry, na chaneli hii inakuletea visa mbalimbali vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani na taarifa za mtindo wa maisha wenye afya, na zaidi makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni katika toleo la Kiswahili la gazeti la Waadventista Ulimwenguni, likisheheni waandishi mbalimbali kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na rafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma, na kisha kujiunga na chaneli hii kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako, na zaidi kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Asante sana Benedicto Ntinda kutoka hapa Hope Media STU kwa kutuandalia maneno ya neema, lakini pia shukrani za pekee ziende kwake Hamisi Mohamed kutoka Rock FM kwa kutuletea maneno ya neema. Ni imani yangu mpenzi mtazamaji yamekubariki kwa namna ya pekee. Na hivyo basi tunazidi kusonga mbele, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Zaidi ya wajumbe 200 wahudhuria mkutano wa ATAPE Njombe. Idara ya vijana kanda ya Dar es Salaam yahitimisha mamia kozi za uongozi. Katika habari za kimataifa, urafiki watumika kueneza Injili nchini Brazili. Na katika habari za muziki na maburudisho, vijana waaswa kutumia uimbaji kwa shughuli za utume. Naam, tumerejea na tunazidi kusonga mbele, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Waadventista nchini Brazili wameendesha uinjilisti kwa njia ya kutengeneza urafiki na kutumia mitandao ya kijamii. Tunaungana na Naitwe Kimweri Kanana aliyetuandalia taarifa zaidi.
Through friendship, crafts, and cooking workshops, Adventist Social Action, ASA, saves lives and restores hope to many people.
Kupitia kujenga urafiki na madarasa ya kujifunza kupika na matendo mengine ya kijamii yanayofanywa na kikundi cha Waadventista yameokoa maisha na kurudisha matumaini kwa watu wengi nchini Brazili. Kwa kupitia mfano wa Rosita na Michelle ambao wote walikumbwa na sonona na hawakuwa na matumaini tena. Tukianza na suala la Michelle, yeye alikuwa akifikiria juu ya kujiua. Lakini kuna wengi pia ambao wamekumbwa na hali kama hiyo ya kukosa upendo na kujuliwa hali, na kwa kupitia kitengo hichi cha matendo ya kijamii cha kanisa la Adventista huko katika mji wa Grafite nchini Brazili, wengi wamepona. Zaidi ya familia 60 zimejisajili katika kitengo hicho kinachofanywa na watu wanaojitolea tu. Matendo hayo ya huduma za kijamii huanza kwa mafunzo ya Biblia ambapo washiriki huimba na kuomba pamoja. Kuhusu Michelle kuwatafuta watu wa kitengo hichi, ilikuwa ni uamuzi wa busara sana juu ya maisha yake. Huku akibubujikwa na machozi, anasema, ninachoweza kusema ni kwamba kitengo hiki kimebadili maisha yangu.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika muziki na maburudisho tunakutana na Baraka George ambaye ametuandalia habari hizi kutoka Chuo cha Kilimo SUA. Hebu tujiunge naye kusikia ni nani ambaye atatubariki katika siku hii ya leo.
Anaitwa Naomi John maarufu kama Princess Omi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo tunaenda kutazama mziki wake.
Tumaini la maisha yangu ni wewe Yesu, uliyetoa maisha kwa ajili yangu. Ulinitenga na dhambi ukanirejesha kwetu, na sasa mimi ni mwanao mpendwa. Tumaini la maisha yangu ni wewe Yesu, uliyetoa maisha kwa ajili yangu. Ulinitenga na dhambi ukanirejesha kwetu, na sasa mimi ni mwanao mpendwa. Yuwapi kama Yesu katika ulimwengu huu? Je, ni nani kama yeye katika dunia yote? Hakuna awezaye kutenda kama wewe. Pokea sifa, shukurani, heshima zote.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ninafahamika kama Princess Ommy, nikitumia akaunti ya Princess Ommy Official katika YouTube yangu.
Dunia yote hakuna awezaye kutenda kama wewe. Pokea sifa, shukurani, heshima zote wastahili.
Mimi nimeanza kuimba mnamo miaka ya zamani kidogo, kipindi nikiimba katika kwaya za watoto, lakini pia kwaya za kanisa na kwaya mbalimbali za vijana. Lakini nimeanza kuimba binafsi kipindi nikiwa kidato cha sita, na nilivutiwa sana na jinsi watu wanavyoimba, na mimi napenda kuimba, na ndio maana nikaingia Nilijiingiza katika tasnia hii ya mziki nikiwa nafanya mziki wa solo artist, na mpaka sasa ninazo kazi mbalimbali katika YouTube channel yangu na pia zingine ambazo bado hazijawekwa huko, lakini zipo tayari na zingine zikiendelea kutengenezwa. Ninachowaambia vijana wenzangu ni kwamba kila kazi unayoifanya ina changamoto zake, lakini hiyo haimaanishi kwamba tuache. Kwa hivyo ninawasihi wale ambao wanatamani kufanya kazi ya uimbaji wasikate tamaa, licha ya kwamba changamoto zipo nyingi, lakini katika changamoto ndipo mafanikio yalipo. Niwasihi mabinti wenzangu, niwasihi na vijana wa kiume pia. Kazi hii ni kazi njema na ni kazi ya utume. Ni kazi ambayo kiukweli ukiifanya ipo taji kwa ajili yako.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za muziki na maburudisho. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama. Maoni yake Jeff Mbwambo, yeye anasema tunapaswa kujisalimisha na kunyenyekea kwa Yesu, maana wote tunahitaji msamaha wa makosa, yani kutoka Kusini Lindi. Lakini maoni yake Mitana Sami anasema upo wakati wa kufikiria kabla ya maamuzi, na ijulikane maamuzi sahihi ya maamuzi huangalia wakati na eneo la tukio. Ninaamini maamuzi sahihi ndiyo njia sahihi. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada. Umekuwa nami Spora Mseli Molo Ntalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU pamoja na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza MBIU ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo. Na kwa heri, tafadhali endelea kubarikiwa na vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania.
Katika haya maisha yalojaa matatizo, maafa pia na shida, hatari na machafuko, hayo yanapokusonga kuzungukiwa na moto, Yesu aweza ondoa mlima wa matatizo.